Kwa nini tubadilishe neema ya Allah azza wa jalla, iwe tunaelekea katika maasi katika siku ya Eid na hali ya kuwa tumetoka katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao tunatarajia laalla Allah kad ghafara lana khatayana, huenda Allah azza wa jalla ametusamehe madhambi yetu kwa yale maombi ya msamaha, kwa vile tulivyofahamu katika hadithi mbalimbali alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa nahnu qad sumna. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa nahnu narju qad qumna. Wa kadhalika qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa nahnu qad qumna. Kama tunavyofahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea sababu ya maghfira ya madhambi kama katika hadithi ya Abi Huraira ambaye kaipokea Imamu al-Bukhari na vile vile Imamu Muslim rahimahumullahu ta'ala, ameelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayefunga, atakayesimama sawasawa Ramadhan au katika usiku wa Lailatul Qadr, Allah anamsamehe na kufuta madhambi yote yaliyotangulia. Baada ya hapo tunakuja kuharibu funga zetu na ibada zetu baada ya Ramadhan kwa kuelekea katika maasi ya Allahu tabaraka wa taala. Alastum taquluna anna al-a'mala bil khawatim, hivi nyinyi hamusemi kwamba matendo yanazingatiwa mwisho? Unataka kujalia siku ya Idi ni muhuri katika funga yako kwa kufanya maasi. Unaona leo ndo siku ya kwenda katika sehemu za lahwi, michezo na upuuzi. Hii siku ndo unachukulia baada ya kufanya ibada, kumwabudu Allahu tabaraka wa taala na kumtaja Allahu azza wa jalla, unachukua hii siku kwa ajili ya kwenda katika mabanda ya sinema, unachukua hii siku kwa ajili ya kwenda katika sehemu ambazo kuna ikhtilafu baina rijali wan nisa, baina ya wanaume na wanawake. Unachukua hii siku kwa ajili ya maasi, unaenda kushinda na wale ambao wameharamisha Allahu tabaraka wa taala kukaa nao, unaenda sehemu zenye miziki, unaenda kupoteza muda na wale ambao hawana faida yoyote katika dini yako wala katika dunia yako.